Mbona injili ya leo hatuoni Wakristo wakifungwa? Mbona hatuoni leo Wakristo wakiwindwa kama wa zamani? Nini kilitendeka? Weka mwanamke wa Ufunuo 17 sasa niwaambie siri. Nini kilitendeka na shida ilianzia wapi? Sikiliza. Shida ilianzia hapa, wakati viongozi wa makanisa, wachungaji na manabii walipolala. Walipolala wakatekwa. Ufunuo Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza, angalia.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye,
na huyu mwanamke ambaye ni kahaba amezini na wafalme wa alafu
nchi, nao wakaao katika nchi wamelevwa,
na hao na raia nao
wamelevwa.
Hiyo ndio sababu amtafute leo, maana kuna mwanamke shetani alimweka duniani anaitwa mwanamke kahaba, akawalewesha raia, akazini na wafalme. Angalia, sio kuzini ya kitanda wa kipindi cha mwisho. Huyu ndiye ameua watu kiroho kwa kutumia mafundisho yake. Ukisikia kuna kikombe, hii ni mafundisho yake. Endelea na hiyo andiko.
Wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Watu wamelewa kwa mvinyo ya washarati wake. Raia wamelewa kwa mvinyo ya washarati wake.
Akanichukua katika roho
Yohana anachukuliwa hata kwa roho.
hata jangwani.
Soma. Ona mnyama ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na huyu mnyama alikuwa na majina ya makufuru,
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Alikuwa na vichwa saba, vichwa saba na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
Mwanamke huyu alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani naye
na kito cha thamani na lulu, alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo Na machafu ya uasherati wake.
ya nini? Kwa hiyo huyu mwanamke anafanya uasherati, anaweka kwa hii anaweka kwa hii Hiyo ndio sababu na raia wamekunywa kwa hii kikombe cha wafalme wamezini na huyu Ndio naona leo hakuna vita ya Wakristo wa haki, maana wamelewa.
kikombe, kikombe. chake, mwanamke.
Sasa ukiwa umekunywa kwa hii kikombe, hakuna uzima wa milele. Wafalme ambao wamezini na huyu si wafalme wa Mungu. Wafalme ambao wamekubali mkataba wa huyu mwanamke si wafalme wa Mungu. Raia, wewe na mimi ambao wamekunywa kwa hii kikombe hawataona uzima. Kwa nini? Nini maana ya mnyama? Alafu tukuje tuangalie nini maana ya mwanamke kwa Biblia. Si ni Biblia tumesoma Alafu tuelewe hii kikombe chake kimebeba Maana ndio kimelewesha raia, si ndio?
kabisa? nini? Kweli.
Huyu mwanamke ameshika wafalme, si ndio?
Kweli.
Mnyama tayari tulikuwa tumeambiwa kwenye kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 23. Hebu rudia, sikiliza. Mnyama maana yake ni mfalme. Sikiliza, Danieli anaambiwa mfalme wa nne, na huyu ndio mfalme wa nne. Sikiliza.
7:23 inasema hivi katika Danieli. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne, atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, Lakini katika kitabu cha Danieli alikuwa ni mnyama peke yake.
ya dunia.
Lakini tukienda kwa kitabu cha mwisho tunaona amepata Kwa hivyo akiwa mnyama peke yake aliona hataweza, lazima atafute lazima atafute mwanamke, si ndio?
mwanamke. mwanamke, Kabisa.
Sasa alipotafuta mwanamke, mwanamke akazini na wafalme, kwenye kikombe chake akaolewesha raia. Hiyo ndio sababu ambayo lazima tuweze kujifundisha leo na tuweze kuepukana na kikombe chake. Sasa mwanamke maana yake nini? Nisaidie wa Efeso, maana huyu ni mfalme, huyu ni mfalme. Mwanamke maana yake nini? Biblia ituambie, Biblia ijieleze. Alafu tukimaliza somo hili utajielewa kama wamekunywa hapa, angalia, na utajua kama mfalme wako amezini na huyu mwanamke. Soma hiyo
5:22 wa Efeso.
Soma.
Enyi wake, watiini waume zenu.
enyi wake, Soma 25.
25. Enyi waume, wapendeni wake zenu.
enyi waume, Maandiko yanasema enyi wake Wapendeni wake zenu.
Enyi waume,
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
kama Kristo naye alivyolipenda.
Kanisa
Kwa hiyo mwanaume anafaa penda mwanamke si ndio?
wake kabisa
Usiwe tu hapo unajiita chairman wa boda na umpende mwanamke wako, si ndio?
kabisa.
Tupende wanawake wetu kama Kristo alivyolipenda, si ndio?
Kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Basi soma 31.
31 inamalizia ikisema hivi,
Paulo anamaanisha nini?
lakini inasema kwa sababu hiyo, 32 nzuri inasema siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ni kubwa. Soma. Paulo anasema siri ya mwanaume kumpenda mke ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ila mimi. Kwa hivyo Paulo alikuwa ananena habari ya Kristo na kwa hivyo kanisa ni mwanamume.
Kanisa ni mwanamke. Wakorintho ni wa pili 11 aya yake ya pili inasema, maana nawaonea wivu,
Inasema nini? Maandiko yanasema, Paulo anasema maana
wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja
wivu wa Mungu, kwa kuwa niliposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi
ili nimletee Kristo bikira.
safi.
Kwa hivyo Paulo anasema kuna mwanamke ambaye ni bikira anafaa pelekee Kristo, si ndio?
Kristo kabisa
Kwani Kristo anafaa aoe,
kabisa.
lakini si kuoa physically kama mwanadamu, hapana. Sasa anasema bikira safi. Bikira anasimamia kanisa safi. Kwa hivyo mwanamke anasimamia kanisa.
Kanisa
Kwa hivyo huyu ni mfalme, huyu ni kanisa la uongo, maana limeitwa kanisa ka Warumi 7 mstari wake ni wa pili.
la uongo, kahaba.
Kwa hivyo this is church and state. Angalia, utawala huu wa Kiroma ulipoanza haukuwa na kanisa, lakini kipindi cha mwisho ulifungua kanisa, na hii ndio kanisa la Kiroma inaitwa Roman Catholic Church. Hii angalia, wana manabii wa uongo, wahubiri wa uongo wametoka hapa. Makanisa zote za uongo zimetoka hapa. Kwa nini aitwe kahaba? Soma andiko.
7:2 Warumi nasema, kwa maana mwanamke aliye na mume
Kwa maana mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume
amefungwa na sheria kwa yule mume
wakati anapokuwa yu hai,
wakati mume anapokuwa hai, lakini mume atakapokufa,
bali akifa yule mume
yule mume atakapokufa,
amefunguliwa ile sheria ya Mungu, yaani yule mke akifa amefunguliwa sheria ya mumewe.
yaani wakati mume ako hai, mwanamke afai kuoleka ama kulala na mume mwingine wakati mume ako hai. Sikiliza, lakini wakati mume ako hai alafu aende alale na mume mwingine, anaitwa kahaba ama mzinzi. Sasa kwenye kitabu cha Ufunuo huyu ameitwa mwanamke mzinzi, mwanamke kahaba, mwanamke kahaba. Inamaanisha Kristo ndiye alifaa kuwe mume wa huyu, lakini akaenda akafanya ukahaba na mume mwingine ambaye sio Kristo. Ndio naona Kristo anamuita katika maandiko, huyu ni mwanamke kahaba. Ni kanisa ambalo halikuli chakula cha Kristo. Angalia, Kristo anafaa kuwe kichwa cha kanisa. Kristo ndio Bwana wa Wakristo wote ulimwenguni. Mnasemanga Yesu ni Bwana. Mmewahi jiuliza mke wake ni nani? Mke wake ni wewe na mimi. Wakati tunakula mafundisho yake, tunakula chakula chake, chakula cha uzima. Kanisa ni mke wa Kristo. Angalia sasa, huyu ni mke wa pili ambaye alifaa anyenyekee aweze kukula chakula cha Kristo, lakini akajifanya mjanja. Alienda kutafuta mume mgani? Nisaidie Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, amefanya ukahaba. Kwa hivyo kwa Biblia kuna kanisa la uongo ambalo linafananishwa na mwanamke kahaba, na kuna kanisa la kweli. Wote ambao watapatikana hapa watakula mafundisho haya wataenda motoni, maana huyu ni mwanamke kahaba, atambulikani na Kristo. Kristo anamuita kahaba. Soma andiko.
13:1 Ufunuo inasema hivi: Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Soma.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, alafu Twende.
Yule joka akampa nguvu zake.
Kwa hivyo mwenye amepatia huyu mnyama nguvu ni nani?
Ni joka Shetani.
Maandiko yanasema joka akampa nini?
Akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Kwa hivyo imepewa nguvu na shetani.
Na shetani.
Kwa hivyo huyu mwanamke amelala na shetani, amefanya mkataba na shetani.
Na shetani, Na shetani.
Kwa hivyo hii kanisa haliwezi kuwa la ukweli, ni kanisa la uongo, ni kanisa la uongo.
La ukweli, la uongo,
Sasa hapo ndio tutaweza kuendelea siku ya kesho. Hapa usikose. Hapa ndio kumebeba Wakristo wengi duniani. Lazima tujifundishe, tujue kama tuko hapa, maana ukipatikana hapa hauna uzima wa milele. Kama kuna mtu yote ako na swali, utaweka kiti moja hapo, watu waulize maswali tunapokaribia kumaliza. Angalia, kesho ndio tutaingia kwa mambo mengi kuangalia system hii, system hii ya Kiroma, system ya Antichrist ni hii. Imekuwa ni wakati mwingi Wakristo wanaambiwa Antichrist atatokea, lakini hawajui atatokeaje. Sasa wewe kuja, nitakuonyesha mpinga Kristo tayari ametokea na ako kazini. Alafu nitawaambia hakuna kitu kinaitwa secret rapture siku ya kesho. Angalia, leo fundisho la Antichrist limeinua mafundisho yake ya uongo, na wamefundisha watu ya kwamba system ya Antichrist itatokea ndio Kristo, yani secret rapture itakuja ndio Kristo afanye nini?
Arudi.
Arudi. Wamebuni mafundisho ya uongo. Hiyo nitakuonyesha kesho. Angalia, mafundisho ya uongo yako hapa ndani, hapa. Ubatizo wa uongo uko hapa. Watoto wadogo hawafai kubatizwa. Kwenye kitabu cha Marko, soma Marko 15:19 tunapomaliza. Angalia. Kama wewe ulibatizwa ndani ya hii kanisa haujabatizwa bado, na hiyo Mungu hajui kama ni ubatizo. Maana ubatizo ni nani wanafaa wabatizwe? Angalia, soma hiyo andiko Marko 15:16 ama 16:15.
Katika Marko 16:15 Marko inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Naisema Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote,
Aaminiye na kubatizwa
aaminie anafaa Kwa hivyo kitu ya kwanza anahubiri, Si Yesu amewatuma waende wahubirie watu.
abatizwe. Anahubiriwa. kweli
Wakishahubiriwa wale ambao watakao amini
wabatizwe.
Sasa nauliza Wakatoliki, mtoto wa siku 8 ama miaka 8 ameamini nini? Na mmemhubiria saa ngapi? Na ameamini nini ndio mbatize? Maana Biblia inasema aaminie ndiye anafaa Abati Kwa hivyo mtoto ambaye hajui dhambi ni nini, hajui haki ni nini, hajui mahubiri ni nini, hafai bali anafaa afanyeje?
abatizwe. Abatizwe. kubatizwa,
Wacha tuulize Yesu. Mathayo 19:13, mtoto mdogo anafaa afanyaje? Sikiliza. Sasa leo tukipelekea hawa watoto wadogo wanawabatiza, lakini Yesu anasema hapana, yule ambaye anafaa batizwe ni yule ambaye ameamini. Watoto wanafaa wafanyiwe haje? Yesu tuambie, soma hiyo
19:13 Mathayo inasema, Ndipo akaletewa watoto wadogo,
soma. Yesu akaletewa watoto wadogo
ili awawekee mikono yake juu yao, ili awawekee mikono yake juu yao, ili awawekee mikono yake juu yao.
ili awabatize, ili awabatize, Kwa hivyo aliwawekea mikono akawaombe, Kwa hivyo watoto wadogo wanafaa wakipelekwa kanisani wanaombe, wanawekewa mikono, wanaombe, Lakini leo tukipeleka watoto kwa kanisa Katoliki wanawabatiza, Alafu ubatizo wenyewe ni ubatizo ya wanabatiza kwa bakuli, si ndio?
akawaombea. wanawekewa mikono, wanaombewa. wanawabatiza. uongo, Kweli.
Ubatizo wa kweli unafanyika haje? Nisaidie Mathayo 3 mstari wake ni wa 16. Sasa mlikuwa mnafikiria system ya uongo ama kanisa la uongo liko mbali. Hapana. Kanisa la uongo ni kanisa maarufu duniani na watu wengi wako hapo ndani.
Kanisa la Katoliki. Hapo ndio kuna uongo. System ya Antichrist inatoka hapo, kama una habari. Sikiliza. Hapo vyote ambavyo wanafanya ni kinyume na Biblia. Sikiliza. Tumepata ubatizo, wanabatiza kwa bakuli. Tena wanabatiza watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Hakuna nabii aliyebatiza mtoto mdogo, wala hakuna mtume aliyebatiza mtoto mdogo. Tunaiona kwa karne hii ndani ya kanisa la Katoliki.
La Katoliki.
Soma hiyo andiko.
3:16 Mathayo inasema, Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Sikiliza. Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Kwa hivyo alibatizwa akiwa wapi?
Majini.
Si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe mwalimu wetu alibatizwa ndani ya nini?
Ya maji mengi.
Kwa hivyo tunafuata batizo wapi?
Kwa maji mengi.
Tusaidie 3 Yohana Injili, ni 2 Yohana Injili aya yake 23. Sikiliza. Hii si ubatizo ya kweli hii. Leo kuna ubatizo wa kupita chini ya bendera. Sijui ni Salvation Army ama ni jeshi la wokovu. Sikiliza, wanainua bendera hivi, alafu mnapita katikati yake, mkipita mnasema mmebatizwa. Uongo. Kubatiza chini ya bendera sio ubatizo. Leo pastor anasema nawabatiza kwa kuwasalimia, anapangisha washirika line, anaanza kuwasalimia na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho, anawasalimia. Kuna mwingine alikuwa anaita Jehovah Wanyonyi, yeye alikuwa anakunywa supu mingi ama uji, alafu anapanda anakaa juu ya mti, alafu anaambia washirika wapite chini na wasiangalie juu, anawakojolea, anawaambia nawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Leo kuna Legio Maria. Legio Maria wao wanang'oa meno, meno moja, sikiliza, ama makucha. Wanakuambia mwenye kuvumilia ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo wanakuambia vumilia, tung'oe kucha ama tung'oe meno, maana hiyo ndio ubatizo ya kweli. Hivyo ndio wanadanganya watu, lakini watu wanakubali, maana hawajui maandiko. Tunafaa tuamini kile ambacho kimeandikwa. Tunafaa tufanye mambo ya ibada kulingana na vile ilivyoandikwa. Lakini wakati kanisa lako, imani yako itakapofanya vitu ambavyo vijaandikwa, wewe jua uko kwa uongo, jua uko kwa imani ya watu. Soma andiko Yohana Injili 3:22.
Yohana Injili 3:22.
Toka kwa ubatizo, sikiliza.
Samahani.
Soma.
Yohana 3:22 nasema, baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake, walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake, Yesu na watoto walienda katika nchi ya Uyahudi.
Yesu na wanafunzi wake,
Wanafunzi wake wakaenda katika nchi ya Uyahudi, alafu
akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
akashinda huko pamoja nao, Alibatiza wanafunzi Alafu endelea.
wake. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni.
Yohana Mbatizaji naye alikuwa anaendelea na huduma ya ubatizo
huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kwa sababu huko kulikuwa na maji kulikuwa na maji ya kutosha.
tele,
Kwa hivyo ubatizo inafanyika ndani ya maji. Hiyo ni ushahidi ya Biblia. Kwa hivyo hii ni ubatizo ya uongo hii. Hebu waekee ubatizo ya kweli. Sikiliza, nikuonyeshe tu kidogo. Kuna video hapo next. Kiteremka tu kwa hiyo line utaipata. Angalia. Ubatizo wa kweli ni ndani ya maji mengi, lakini system ya Antichrist ambaye ni kanisa Katoliki inadanganya watu, inawalisha chakula kutoka kwa shetani. Chakula chao, yani mafundisho yao haitoki kwa Biblia, inatoka kwa shetani. Na nitaendelea kuifunua hapa, usikose siku ya kesho. Mtu yoyote mwenye swali anakaribishwa aulize swali. Angalia, usikubali Yesu arudi ukiwa kwa system ya uongo. Angalia, ubatizo wa kweli ni hivi: kwa maji mengi watu wanabatizwa, wanazamishwa. Maana kuzamishwa inamaanisha kufa na kufufuka ndani ya Kristo. Umezika utu wa zamani, ukifufuka unafufuka na utu upya, yani unakuwa kiumbe kipya. Inafaa uwe utu wa zamani kwa kuzikwa. Pia ubatizo ni ishara ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Tunafufuka ndani ya Yesu. Sikiliza, ubatizo wa kweli ni hivi, na hii ndio kwa Biblia. Hiyo ubatizo ya watoto nangojea Mkatoliki mmoja ama padri mmoja ama father mmoja akuja atutolea alitoa wapi.
Ni nani aliwahi batiza mtoto? Hiyo tunangojea. Tukipata andiko moja, mimi niko tayari kukubaliana na yeye na kubatiza watoto wadogo. Lakini kama hakuna, wajue wako kwa uongo na wanafaa watoke huko. Angalia. Bwana Yesu asifiwe Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni wangapi wanasema tunataka tuendelee kujifundisha ukweli? Inua tu mikono, usiogope. Angalia, inua tu mikono, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia, hakuna Mkristo ataitwa Mkristo wa kweli asipofahamu kweli. Hakuna. Na wala hakuna Mkristo atakayeingia mbinguni asipofahamu kweli. Yohana 8:31. Sikiliza. Kweli ya Mungu iko katika maandiko matakatifu. Kweli ya Mungu iko kwenye Biblia. Kwa hivyo ni wakati wetu tusikilize kweli ya Mungu inasemaje, kisha tufate. Wote ambao hawatasikiliza kweli ya Mungu watakuja kuhukumiwa. Kwa nini haukufuata kweli na Biblia ulikuwa nayo? Kwa nini haukusikiliza kweli? Na Mungu ameiandika. Sikiliza, soma andiko
8:31 Yohana Mtakatifu inasema, Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
na iseme. Yesu akaambia Wayahudi waliofanya nini?
waliomwamini, Waliomwamini, Ninyi mkikaa katika neno langu.
Twende. Kwa hivyo tukijiita wanafunzi wa Yesu ama waaminiwa wa Kristo, Wa Kristo wamemwamini Kristo. Wakristo wanasema Yesu ni Bwana wao. Tumemwamini. Yesu anatuambia haje? Soma.
Ninyi mkikaa katika neno langu.
Kwa hivyo tunafaa tukae katika neno la Kristo.
La Kristo. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Tunakuwa wanafunzi wa kweli
wake kweli kweli.
Kwa hivyo wanafunzi wa kweli wanakaa katika
maandiko matakatifu,
kwenye ubatizo wa kweli.
Kwa kweli.
Lakini leo tumeona kuna wanafunzi wengine wanabatiza Kwa hivyo hawa ni wanafunzi wa uongo wanaobatiza Wakristo ni aina mbili duniani.
watoto. watoto.
Kuna Wakristo wa kweli na Wakristo wa Mathayo 24 mstari wake ni wa 24.
uongo.
Sikiliza. Wakristo wa ukweli wanaishi kulingana na ukweli. Kila wanachokifanya kimeandikwa katika maandiko. Lakini Wakristo wa uongo tunapowapima, na ndio tutaendelea kuwapima hapa, kila fundisho, kila kanisa, kila nabii tutampima kwenye hii kiwanja. Sasa kile ninachokuomba, utege sikio na usikasirike nitakapofikia kanisa lako, nitakapofikia nabii wako, mchungaji wako, usikasirike. Ni vizuri usikilize, utafakari, alafu ujihoji, je, kile ambacho kinasemwa hapa kimeandikwa? Maana tunafaa tuseme na tufate kile ambacho kimeandikwa. Lakini usikasirike. Ni vizuri usikilize ukweli, uokoe maisha yako ya kesho, upate uzima wa milele. Lakini ukikataa, utaendelea kuwa ndani ya uongo. Soma andiko ya mwisho.
24:24 Mathayo inasema, Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Yesu anasema nini? Yesu alisema watatokea makristo wa na tayari tumeona Wakristo wa ukweli wanakaa katika neno la Kwa hivyo wa uongo watakuwa na mafundisho ambayo haijaandikwa ndani ya Biblia, Kwa hivyo tutaendelea kujifundisha mengi.
uongo, Kristo. yao ya Biblia takatifu.
Kesho, kesho kutwa, usikose kuja hapa. Ni wangapi wanasema watakuja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasema watakuja? Tuendelee kujifundisha. Alafu kama kutakuwa na mtu atakuwa na swali, bado utakaribia uweze kuuliza swali. Kwa sababu ya muda, ningependa tuweze kuomba, alafu tumalizie hapo, tupatane siku ya kesho. Tutaendelea na mafundisho yetu mengi. Kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Sikiliza. Ni vizuri utege muda wako kila siku jioni saa 10 ama saa 11 ama hata saa 1 utatupata hapa mpaka saa hii. Ujifundishe kitu, utoke na point. Mafundisho ya hapa hutaisikia kwa redio, hutasikia kwa television, hutasikia pastor akifundisha. Hapana. Mafundisho hapa ni ya kipekee, maana yanatoka kwenye Biblia na wachungaji wengi wameogopa kufundisha watu. Sikiliza. Kwa hivyo nataka tuombe. Sasa pia kwa wale ambao wangependa watufuatilie kwenye mtandao, andika tu Warning of the Last Days, Warning Voice of the Last Days, Warning Voice of the Last Days. Utaweza kutupata kwenye mtandao, utapata mafundisho yote. Kuna watu wengi pia wanajifundisha kwa njia ya mtandao, wanajifundisha kweli. Tunafanya mpaka midahalo na Waislamu.
Utapata debates ziko pale, mafundisho mbalimbali iko pale. Sikiliza na mke wako, sikiliza na watoto wako. Usiwe tu saa yote ni kusikiliza DJ Afro, komando akafika, oh, komando ndio huyu. Hiyo haitawasaidia, hiyo itawaharibu akili bure na kuwapotezea muda. Weka nyimbo za Mungu, weka mahubiri, watoto wajifundishe, watoto wajifundishwe vitu vya maana. Kuna familia, kijana mmoja aliua familia yake kwa kusikiliza DJ Afro. Sikiliza. Alijifanya komando, alipoona komando kesho akageuka yeye akawa komando, akaua familia mzima. Na chanzo ni wazazi tu, anamfungulia, anamwachia. Angalia, kuwa mzazi mwenye hekima katika familia yako. Jua watoto wako wanakula nini, wanaangalia nini na kitawaletea madhara gani. Angalia, hiyo ndio ukweli. Sikiliza. Kwa hivyo tunahitaji tujifundishe ukweli, na ukweli pekee ndio sisi tunainua hapa. Kama kutakuwa na mtu mwenye atapingana na hii kweli, bado anakaribishwa aweze kutuambia tumekosea wapi, tumepinga wapi, tumefundisha nini kinyume na Biblia. Kwa hivyo tuamini na tuombe, alafu tuondoke. Tuamini na tuombe. Watumishi, tunaomba. Baba wetu, asante kwa kutufunulia kweli zako. Upewe sifa na utukufu kwa kuendelea kufundisha watoto wako maeneo haya. Tunasema ni asante, maana imekupendeza tuendelee kuwa maeneo haya. Wabariki wote waliosikiliza, bariki wote waliotupa hata stima, pamoja na wote ambao wanafanya biashara maeneo haya. Mungu, kumbuka mahitaji yao, kumbuka kazi zao, kumbuka familia zao. Wagonjwa wote walioko hospitalini tunaweka mikononi mwao. Tunaomba utupe kibali tunapoendelea kujifundisha hapa, shetani asipate nafasi ya kutuvuruga au kuharibu mitambo, bali tunaomba malaika wako watakatifu watuongoze na watuelekeze kwa kila jambo. Tunapopumzika na tunapoondoka, tunaomba tuongoze, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu awabariki sana, na tupatane siku ya kesho, na Mungu awe nanyi.
Amina.
Asante sana mwalimu wetu kwa mafundisho mema yale umeweza kutufundisha. Ankubwira atiri antu baki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.